Hapa jijini Nairobi ambapo wafanyabiashara katika soko la City Stadium wamepoteza mali eneo lao la kazi baada ya mkasa wa moto uliotokea katika soko hilo asubuhi ya leo. Moto huo usiojulikana ulianzia vipi mwendo wa saa 3:30 umeteketeza vibanda hivyo huku ukisababisha msongamano wa magari katika barabara ya Jogoo Road. Huu ni mkasa mwingine wa moto unaotokea katika soko hapa jijini Nairobi.
Msongamano wa magari ulishuhudiwa asubuhi ya leo katika eneo la uga wa michezo wa City jijini Nairobi. Moshi ukitanda angani baada ya mlipuko uliosababisha moto katika soko lililo katika eneo hilo. Wafanyabiashara wakisema kuwa hii ni mara ya kwanza kutokea tatizo kama hili katika soko hili.
Moto imechukua tu dakika moja, hiyo store yote ilikuwa imeungua.
Wazima moto wakifanya lile waliwezalo kuuzima moto huo uliokuwa ukienea kwa kasi. Wakazi wakijaribu pia kusaidia kuokoa soko lao. Kulingana na waathiriwa, moto huu unakisiwa kuanzishwa na kundi la vijana wanne ambao walitoroka baada ya kuuwasha.
Kuangalia kwa nini wanatoka wakikimbia, mi sikuwaona wakikimbia, nimerudi nikapata moto imejaa kwa store hivi.
Store ilikuwa next to us, ikaanza kuchomeka like wenye nilikuwa wamechoma niko hapo ndani wakatoroka, wajui pale vile wameenda. Sasa tukabaki, mi sikukua, store ilikuwa imefungwa.
Wametaka uchunguzi kufanywa ili kubaini kiini cha moto huo, huku wakitaka viongozi kuhakikisha jambo hili halitokei tena.
Kuna kiongozi anaweza tusaidia, anjaribu sana atusaidie.
Vile tunaomba serikali itusaidie, ma MC wako, mbunge wako.
Huu sio mkasa wa kwanza wa moto kutokea katika soko jijini Nairobi. Soko la Muthurwa, lile la Toi pamoja na la Gikomba pia ziliteketezwa na moto huku mali inayokadiriwa kuwa ya mamilioni ikiharibika. Vera Alberta, TV47, Nairobi.